Kijana wangu karibu, naona umerudi.
Asante. Sasa mganga, nimekuja na ndugu yangu hapa. Ni rafiki yangu ila ni kama ndugu, kwa hiyo mimi namchukulia kama mdogo wangu. Ana matatizo, naomba utusaidie mganga.
Haina shida kijana wangu, haina shida, na kutengenezea na pima. Najua tatizo liko wapi. Nina kipimo changu hapa. Kijana, kamata kipimo hiki. Usiogope we, kamata, kamata, kamata. Usiogope. Elekeza mashariki. Tayari kijana wangu, weka hapo. Kijana wangu, tatizo lilonalo rafiki yako siliwezi, alilogwa.
Alilogwa.
Alilogwa huyu.
Sasa hapo mganga inakuwaje?
Tatizo jinsi alivyorogwa huyu. Alilogwa na watu hao
wanne.
Wanne. Na hili tatizo nikisema nilitibu na tatizo jinsi nilivyopima, hapana. Hapana. Huyu kijana hajatulia.
Sasa mganga unatusaidiaje?
Hapana. Hao watu wanne jinsi walivyotengeneza, so wengine ni wachawi.
Max, Jogolisha, kama mnavyojua mimi ndio mkuu wa hii mission. Max, Na kuamuru fuata fimbo.
Naam. Hapana Willy Paul. Unaonaje tumtume mgeni? Kwa sababu huyu mgeni ndo amefika. Acha tumtangulize yeye.
Max, tunabishana?
Hatubishani.
Willy Paul, niachie hiyo kazi nitaifanya mimi. Kuchukua fimbo tu, kazi ndogo.
Unanengeneka, unashoboka. Nengeneka. Wakutoe maji. Nano mimi kutoa kinyesi. Jogolisha, fuata fimbo.
Lakini unaweza kuniambia alofanya tatizo lote hili mpaka mimi kuwa hivi?
Huyu alikuwa na wanawake hao
wanne.
Sikilizeni kimakini. Katika wanawake wanne kuna mmoja alizaa naye. Yule mwanamke alichokifanya kutokana na wivu wa mapenzi, alimvunja mtandao. Hapo unapomwona sio mwanaume aliyokamilika. Umenielewa? Kwa hapo sina cha kumsaidia, ina maana amechokoza mwenyewe. Angekuwa ameonewa, nilikuwa nakupa dawa unaenda kumtengenezea, ingekuwa ni siku hiyo hiyo nikumletea majibu amepona. Ko ondokeni.
Mkuu, kwa unataka kuniambia sifanyi kazi kabisa? Haiwezekani.
Baba, jana hata kama unguletea Muhindu wakakuletea Mfaransa hapa, mnara usomi, mnara usomi. Kwa hapa siwezi nikasaidia. Aliharibu, aliharibu kijana wangu. Hawa ndo wale unasomesha mtoto wenyewe, anakuja umevaa tu Dar es Salaam anapiga. Sasa ana bahati, angepiga kwangu ningehamisha vyake vyote nikaenda kuficha huko. Sasa ni wachawi tu waja, ila siwasaidii. Ondokeni hapa, ondokeni, ondokeni.
Mkuu,
Mganga, tunaomba utusaidie.
Hapana baba, hilo tatizo ni gumu sana kijana wangu. Nikiendelea kulifuatilia kijana wangu, mimi sitaki simtibu hilo tatizo. Mimi sitaki kufa. Ondokeni hapa.
Sio unaniletea matatizo mengine. Familia yangu mimi naipenda bana, wanakula kupitia nguvu zangu.
Ilipo nimetafuta nyumba nzima, nimekosa fimbo.
Max, nini hiki? Nilikwambia kijana mgeni unamtuma kazi kubwa.
Ilipo usiwaze, kwa sababu huyu ni mgeni, tutafanya yote sisi, maana sisi ndio wazoefu wa kazi.
Nasemaje? Sikilizia milio, tunaifuata.
Huku kwetu usije kichwa kichwa, ukija kichwa kichwa wachawi watakuloga. Karne ya sasa so wazee, hata vijana wapo wanawanga wanawanga wanawanga. Yeah. Zawadi kutoka kwa babu, nami ndo mjukuu wa kipekee, naenda kwa babu, naenda kwa babu. Babu yangu kicheko, kila siku ananiulizia mjukuu wake, nitaenda lini? Baba yangu anaishi kwa tabu, maisha yamekuwa magumu, ni aibu. Babu kicheko, oh yeah. Babu kicheko. Baba yangu anaishi kwa tabu, maisha yamekuwa magumu, ni aibu. Babu kicheko, babu kicheko, babu kicheko, babu kicheko, babu kicheko, oh yeah. Babu kicheko, babu kicheko, babu kicheko, babu kicheko, oh yeah.
Sasa ndugu yangu,
Alafu mimi nimefunga sababu wewe umefunga.
Hadi mimi nimefunga kwa sababu hapa nimekaba yani natamani kukazia ila ndo kama hivyo. Nimeshaamua kufunga na imani yangu. Kwa nimefunga.
Ila fadhali walimu wameleta masomo ya jioni.
Bora ambapo wametuletea masomo ya jioni. Yaani wamefanya vizuri sana. Hii itatufanya kuelewa zaidi.
Happiness, wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu. Kwa hiyo kuna kitu nataka nikuulize.
Ni kitu gani hicho? Wewe uliza tu rafiki yangu Sadiki.
Ngoja mimi nikajipumzishe, maana naona nimechoka kweli yani. Akili yangu haiko sawa.
Ni kweli najua umechoka kaka yangu, lakini sielewi swala langu nitalifanya vipi, maana kama mganga wako kashindwa wakati ulikuwa unamwamini kiasi kwamba ulisema hawezi kushindwa. Yaani mpaka sielewi nafanya nini.
Kama unavyoona mganga, wewe mwenyewe umesikia mganga ametufukuza. Amesema kwamba wewe ni muhuni, wewe ugonjwa umejisababishia wewe mwenyewe, kwa hiyo hawezi kutusaidia. Kwa hiyo ngoja tusubiri Mungu mwenyewe atende miujiza yake kiukweli.
Ni kweli ndio nilikuwa natembea na wanawake kila wakati, ila sasa ndio ishatokea ndugu yangu. Kwa hiyo wewe ndio wa kunisaidia.
Mimi sina namna, maana yule mganga nilikuwa namwamini sana na namkubali, na ndio mganga naye mfahamu mimi. Sina mganga mwingine ambaye namjua mimi. Sasa hebu niache kwanza nikatuliza akili yangu, maana kichwa changu hakiko sawa kwa kweli.
Ni kweli lakini kaka yangu, unaonaje twende saloni ukatoe hizi nywele nywele ndevu nini upunguze? Yaani ushakuwa kama mzee sasa.
Mdogo wangu, sasa hivi hali ni ngumu sana. Pesa hamna ya kunyolea. Ningeenda kunyoa mimi mwenyewe sipendi hizi ndevu, si unaona hivyo.
Yaani unataka kuniambia kwamba unakosa buku? Kweli? Ila hilo sio tatizo. Kwa kuwa mimi nipo nishakwambia vitu vidogo vidogo kama hivyo usijali.
Basi twende saloni mimi nikamalize hilo swala.
Eti?
Usijali, wewe ni kaka yangu sasa hivi ndugu yangu.
Haya bwana.
Hivi kwa mfano wewe unaweza kuchukua maamuzi gani ukigundua kuwa wazazi wako wanataka kutoa kafara ili wapate mali?
Wanitoe kafara? Una maana gani kuniuliza swali kama hilo?
Ah, nilikuwa nakuuliza tu.
Kiukweli mimi siamini mambo kama hayo. Yaani kiufupi siamini kuhusu ushirikina.
Haya, nilikuwa nakuuliza tu hilo swali.
Twende nyumbani.
Huku kwetu usije kichwa kichwa, ukija kichwa kichwa wachawi watakuloga. Karne ya sasa so wazee, hata vijana wapo wanawanga, wanawanga, wanawanga.
Kwa mwanangu, muda wa Yanga unakaribia, nataka nikaingia nikamwangalia Okelo. Si unajua anapiga cross kama vini vile.
Naelewa brother, ila sio kweli leo mnapigwa mbili. Mimi ndo nakwambia, si unajua tena Simba saa 3 libasi gea na huwa chuma mbili mwenyewe.
Au sio? Sema mada ya Simba usiniletee. Mimi nishazoea Yanga. Yaani mimi ndo mtoto wa kwanza niliyozaliwa na jezi ya Yanga mkononi mwanangu. Si unajua yani naipenda Yanga kuliko chochote. Okay, tuachane na niambie mwanangu.
Sasa brother, mimi nataka nikuulize kitu. Mbona siku ile mliondoka bila hata kuaga? Shida nini?
Ah, dogo vipi?
Kama kama.
Unakuaje?
Au nyama.
Sasa sikia, nimeleta blaza wangu nataka unirekebishe nywele.
Hakuna shida.
Kwa nini unanyoa kwa bei gani?
Hapa na nywele 2000.
2000?
Yeah.
Ah, wewe mtoe utamaliza, sawa?
Ah, fresh.
Kwa nikuulize wewe, maana umeingia ndani hata kumaliza dakika 2 tayari ushachomoka mwanangu.
Mimi niliingia mle ndani nikakosa njia ya kutokea, ila nikajiongeza nguvu nikatoka. Nilipotoka ndani ili nije niwaambie na nyie muingie mkakutane nacho cha moto.
Kwa sasa sisi na Max hatujakutana na cha moto, yaani tumekutana na chuma cha reli. Kwa tumeingia tu pale ukutani pale, hatujafika hata ndani. Sio kipigo.
Ah, au kwanza ngoja nicheke brother.
Kwa hiyo unacheka tena, mimi nakwambia. Sasa mimi nakwambia tena unacheka mwanangu.
Kwa hiyo sasa ikawaje sasa?
Oh, kipigo, kwani hapo unamuona Max?
Simuoni, ndio maana nilikuwa nataka nimuulizie.
Ndio hivyo mwanangu, uchai ishaamka kule. Yaani ni mtu akupelekwa kuoga, kujisaidia, yani atembei mwanangu, yani kashavunja huu mgongo hapa tayari mwanangu, hafanyi kazi.
Wewe unajua nini? Baadaye basi twende tukamwangalie.
Ila ni kweli yule mshirika mwenzetu tutaenda kumwangalia. Oh, ukipata muda tu utanicall kwenye simu, unajua?
Baridi haina noma.
Sasa sio nikucheki alafu simu zangu usiokote mwanangu.
Ah, taokota blaza, wala usiwaze, usiwe na shaka yoyote.
Basi hamna noma.
Hatimaye nimeipata fimbo. Sasa naenda kuwa milionea. Kia Mungu. Naenda kuwa tajiri.